Tulipokuwa tunatamaa ndugu zetu hawaweze kutoka, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kazungusha mambo anavyotaka yeye, kiasi ambacho ikawa ni rehema kwetu sote, ndugu zetu wameweza kutoka, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hivyo bila shaka hakuna ile isipokuwa kuna wengine Sheikh MSELEM leo ambao yuko hapa hawamjui, hata muona kwenye picha tu, kwa sababu umeona moja kwa moja leo aje hapa watu waweze kumuona na hali kadhalika aweze kusalimia na hiyo ndio njia pekee yake ya Uislamu na njia ya kusimamisha ule umoja wenyewe. Kwa nikaamua siku yangu hii ya siku ya Jumatano kwa kila mwezi mara moja nitumie leo hapa kwenda kumleta Sheikh MSELEM na kukusalimieni na kuweza kutoa shukrani na kiasi cha uwezo wake yeye hapa ajue yuko nyumbani anaweza akaongeza kiasi ambacho kwa muda ambao atomzidi. Kwa hiyo usichukue muda mrefu, isipokuwa ni kumkaribisha tu Sheikh MSELEM moja kwa moja aanze kutoa salamu zake, na inshallah na sisi baadaye tutakuja kumpa salamu zetu inshallah. Barakallahu fiik. Sheikh MSELEM, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun. Ndugu zangu katika imani, sina mengi ya kusema mbele yenu isipokuwa kama ambavyo ametutambulisha amiri hapa. Kwa kipindi kirefu cha takriban miaka 9 tulikuwa tuko mbalimbali. Kwa kipindi chote hiki cha kutokuonana kwetu tulikuwa tunaugua machungu mamoja. Sisi tulikuweko kizuizini na nyinyi mlikuweko huku nje duniani. Lakini maafa tuliyokuwa nayo sisi yalikuwa ni maafa kwenu pia. Kwa hiyo nimesimama hapa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia baada ya kukosa kuonana kwa kipindi kirefu. Nimewasalimia, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili, nimesimama hapa kuwashukuru kwa ushirikiano wenu wa hali na mali. Mimi kwa niaba ya wenzangu tuliokuweko kizuizini, mlitufariji kwa kupungukiwa na makali ya kukaa kizuizini kwa michango yenu ya hali na mali katika kutekeleza wajibu wenu wa kiimani wa kidini, mkawa mnasaidia maisha yetu ya kule gerezani na pia mkasaidia maisha yetu ya familia zetu huku nje. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye mwenye uwezo wa kukulipeni. Mimi na wenzangu uwezo wa kukulipeni hatuna, lakini naamini mlichokifanya kwa mujibu wa imani ya dini yetu, mlikuwa mnatekeleza wajibu wenu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewajibisha hilo. Sasa inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan kaannahum bunyanun marsus. Allah anawapenda wale ambao wanapambana kuihuisha, kuisimamisha dini yake kwa umoja. Katumia neno saffan bimaana wako wamoja, kaannahum bunyanun marsus, wanashirikiana, wanategemeana kama jengo moja lililofanyiwa finishing vizuri. Kwa hiyo kuna kuta kwenye jengo, kuna nguzo, kuna slabs, kuna paa, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo kila sehemu ya jengo ni muhimu kwa sehemu nyingine.
Kwa mfano humu wakiingia watu wakavunja hizi nguzo mbili hapa, wameshahatarisha maisha ya msikiti wenyewe juu kote huko. Sasa hizi zina kazi muhimu sana. Kwa hiyo na umma wa Kiislamu watu wake huwa wanategemeana. Kwa hiyo wajibu wenu mmetekeleza kwa ajili ya Allah, na ajalie Allah kila mlichokifanya kibakie kuwa na uzito katika mizani ya mema yetu siku ya malipo inshallah. Baada ya hayo mawili sitakuwa na mengi ya kusema. Nitarejesha microphone hapa kwa Amiri, atawaelezea mambo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba utulie Sheikh Mselem, na sisi tunamwambia moja kwa moja hizo njia zilizopitishwa zikadiriwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hali kadhalika akaweka ahadi kwa yoyote ambao watasimamia kikweli kweli mambo yake Mwenyezi Mungu, basi atafikwa na mambo matatu: aidha atatiwa jela au atafukuzwa katika nchi au atauawa kabisa. Kwa hivyo yoyote ni njia za maandalizi ya kwenda peponi. Tuseme sisi tuko pamoja, tutakutana pamoja peponi kwa wale yote ambao yaliyowafika na sisi tutakuwa tumeyafanya. Baada hapo, ndugu zangu Waislamu, tuna kesha tupa sisi salamu na sisi tunataka moja kwa moja tumpe salamu, alau tumpe mikono. Kwa hiyo nitampa Sheikh Abbas hapa moja kwa moja aendeshe taratibu za kuweza kumpa mikono na namna gani mengine yanayofuatia kwa muda mfupi, ili watu waweze kutawanyika inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, tunajua msikiti wetu uko njiani huu, na bila shaka wengi wetu tuna safari mbalimbali, ima tunarudi majumbani baada ya pirika za mchana kutwa, ima wengine tunawahi makazini kwa sababu shifti zetu za kazini zinaanza muda huu. Kwa hiyo hatuhitaji kutumia muda mrefu. Kimsingi ni kwamba kama alivyosema shekhe kwamba ametusalimia, na baada ya kutusalimia sisi tunahitaji kumpa pongezi na pole. Tunampa pongezi baada ya kuwa tayari ametoka ndani kwenye mtihani ambao alikuwa anao. Kwa hiyo hii ni pongezi kuwa alhamdulillah amepasi mtihani wake. Lakini vile vile tunampa pole kwa sababu ni mtihani wowote hauna furaha. Kwa hiyo kimsingi tutampa mikono, na hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ikiwa Waislamu watakutana afukisha wakapeana mikono, basi itakuwa ni sababu mpaka hawaachani ile mikono yao isipokuwa wanasamehewa madhambi yao. Kwa hiyo katika hili nadhani mimi itakuwa ni bora zaidi sisi tumpe mkono shekhe wetu ili na sisi tupate kusamehewa madhambi yetu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, utaratibu wa kumpa mkono kwa wale ambao watakuweko nje, watalazimika wakiingia ndani kumpa mkono shekhe, watalazimika waingie kwa mlango ule kule, na mlango huu tutautumia kwa ajili ya kutokea. Kwa hiyo Waislamu tutasimama kwa safu kuanzia safu ya kwanza na ya pili na ya tatu kuendelea, tukianzia upande wetu wa kulia. Upande huu wa kulia tutasimama na tutakuja taratibu kumpa mkono shekhe, na baada ya hapo tukitoka huko tutaweza kwenda nje moja kwa moja. Lakini kuna kitu muhimu ambacho tutalazimika kukifanya, ili ni ombi kwenu pia, kwamba hawa wenzetu wametoka jela, na jela kama mnavyojua kule hakuna ruzuku, si jela za Kichina hizi. Sawa jamani, jela ya Wachina ukitoka jela maana yake wewe tayari kushakuwa ushajiweza tajiri tayari, kwa sababu kuna kuwa na ruzuku. Lakini kule hakuna ruzuku kwa hao wenzetu walikokuweko wenzetu. Kwa hiyo ina maana kwamba wametoka, wengi wao wameharibikiwa. Waliokuwa na misingi ya biashara maana yake wameshapoteza biashara zao. Waliokuwa wakulima wameshapoteza vipando vyao. Waliokuwa na mifugo wameshapoteza mifugo yao. Lakini mbaya zaidi ni kwamba wengi wao wametoka hali wakiwa ni wagonjwa. Sawa, eh? Wametoka hali wakiwa ni wagonjwa. Walipotoka tu tumeenda kuwafanyia check up. Kila mmoja amekutwa ana matatizo. Kila mmoja amekutwa na tatizo lake. Kwa hiyo hatuwezi kuhadisia huyu ana tatizo hili, huyu ana tatizo hili, lakini wengi wao takribani wote wameathirika na hawawezi kufanya kazi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tukasema ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu mpaka minne sisi ndo tuwasimamie. Unaelewa vizuri? Tuwasimamie kwa ajili ya kwa ajili ya huduma zao mbalimbali. Kwa katika hili nitumie fursa hii kwa yeyote yule atakayekuja kusalimia, sio kama hicho unachokitoa ni mshahara wa kule kusalimia, la, unatoa sadaka kwa sababu wameathirika tayari. Kwa hiyo wewe nyanyuka, utakaponyanyuka hesabu kabisa humo mfukoni, angalia kama hii shilingi 10,000 niache kwanza, hii shilingi 5,000 inafaa, unaweza ukachukua wewe ukaja ukimpa mkono shekhe, utakuja kuweka hapa kwenye msala kile ulichojaliwa. Hatusemi shilingi ngapi, una shilingi 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000, toa chochote kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuruzuku. Kwa katika hili naamini tutaweza kulitekeleza kama tulivyosema, lakini vile vile na tutatekeleza kwa ikhlas, tukiamini malipo yetu sisi yako kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kusema haya, nitakuombeni sasa msimame kuanzia safu ya mbele ili kwa ajili ya kuja kumpa mkono Sheikh, na tutaanzia upande huu kama nilivyosema. Simameni taratibu, tutakuja kumpa mkono Sheikh. Baada ya hapo tutakuja kuweka chochote ulichonacho hapa. Bismillah. Tujeni, sio mpaka wamalize, tufuate hivyo hivyo, tufuate hivyo hivyo, safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka tunamaliza. Usisubiri mpaka waishi wote ndo safu, yani safu ya kwanza imalize alafu ndo ije safu ya pili, tutakuwa tuishi. Na tumesema msikiti wetu uko njiani, midhali msikiti uko njiani, kwa hiyo kila mmoja anapirika nyingi sana. Kwa hiyo tujitahidini katika hilo inshallah. Naam. Mashallah, mashallah. Tunakumbushana kwenye swala la michango inshallah, tujitahidini inshallah. Tujitahidini kuchangia katika hilo. Maelezo yetu au maelezo ya shekhe mutayapata katika chaneli yetu ya J Online TV ZNZ. Kutaka kupata mawaidha au kupata salamu za shekhe, na shukurani kwa Waislamu, basi tafuta kwenye channel yetu ambayo utaandika, nenda kwenye YouTube kisha utaandika J Online TV ZNZ. Ukishaandika hilo utapata maelezo ya mashekhe wetu insha Allah. Naam, salam. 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 Inshallah. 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 Watakaokaa kusubiri dua itakayosomwa na shekhe moja kwa moja, basi mnaweza mkasubiri. Baada ya kupeana mikono, shekhe ataweza kusoma dua inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum. Naam. Assalamu alaikum. Inshallah. Inshallah. Assalamu. Inshallah. Inshallah. Assalamu. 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 Baby.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama, innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.